Wakala wa vipimo wameendesha msako katika maeneo mbalimbali ya masoko ya Buhongwa, Mkuyuni, Mkolani, Mirongo, Kishiri na Igoma yaliyopo jijini Mwanza na kuwabaini wafanyabiashara hao. Huyu hapa ni afisa vipimo mwandamizi Hilarius Mnyavanu amesema makosa waliotenda ni kinyume cha sheria ya wakala wa vipimo sura namba 340 mapitio ya mwaka 2002.
Makosa tuliobaini kwenye mizani, kwanza, wengi wao wanachezea mizani, wanafyatua pini ili iwe rahisi kupunja. Na kosa jingine ni kosa la kukata mawe, wanapunguza mawe. Kwa jiwe la kilo 2 linapunguzwa hadi nusu kilo au zaidi ya nusu kilo. Kwa hiyo mteja anaenda pale kwa ajili ya kuuziwa kilo 2, lakini inakuwa kilo 2 haitimii. Anaweza akauziwa kilo 1 labda na gramu 300 au gramu 500. Kwa hiyo inaweza ikawa zaidi ya nusu au robo tatu ikawa hamna.
Na hao ni baadhi ya wafanyabiashara waliokamatwa.
Hii hapa ikidondoka kama ukiwa na haraka zako hii, simuone hii mpaka zinachomoka wote utumbo wote. Sasa utasema tutalaumiana bure, sema kwamba kama sisi tunaiba, ila hamna. Mawe yao wenyewe wanavogonga mashine wagonge vizuri.
Mzani mwaka jana wakati anagonga mzani wangu ulipewa free kuonekana hauna shida, nikaambiwa lipa shilingi 9,000, nikalipa, nikagongewa muhuri, nikaondoka. Leo amesema umelala mbele.
Kumbe hili jiwe lenyewe silijui. Jana kuna mtu alikuwa ananitumia kwamba nimpelekee, sikujua lipo humu kwa sababu nilimwacha nikaenda kijijini. Kwa hiyo nimechomeshwa hivyo kwamba lile jiwe ni la kwangu, lakini si lile jiwe, huyo hapo mwenye jiwe ndo alikuwa ananitumia. Baada ya kwenda kijijini kamwacha huko. Kwa hiyo kumbe shughuli zile alishazizoea yeye mwenyewe yuko Buswelu. Nikamwambia njoo lichukue, maana jiwe lenyewe lililokatwa hata sijawahi kuliona. Mimi leo penyewe walipolipekua kuliangalia nimeshangaa kuna mawe yanakatwa kwa kumbe. Na ukiangalia linasoma kilo 2, lakini kwenye vipimo halitoshi.
Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.